Bwana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Bongo ndio hii bwana, tuko 2024. Ndio kuna my brother hapa Mr Pimbi, mzee wa fakti, tudondoshe fakti zake kwenye Bongo 24 kuhusiana na ngoma mpya ambayo Harmonize imetoka usiku kwa mkia leo. Sasa hivi tunapiga story mimi na yeye hapa. Mzigo unaendelea kufanya vizuri huko mjini YouTube na kwenye digitals ambazo Harmonize ameweza kuweka hiyo kazi yake. Isi tukasema tupite na Mr Pimbi bwana, tupe fakti zake kuhusiana na hiyo ngoma, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kwenye kipindi hichi promotion yake ilikuwa kubwa sana, wimbo je kutokea au wimbo sijui nini nini. Leo tuambie live kuhusiana na maono yake baada ya kusikia huo wimbo, matarajio aliyopata na kila kitu kuhusiana na hiyo kazi. Benito Mohamed, Mr Pimbi, inakuwaje?
Good good mzee baba, mambo ni aje?
Safi kama kaa.
Ah, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko salama kabisa, sijui wewe.
You made it.
Yeah, we made it. Sio mimi peke yangu, we made it. Sisi sote.
Kazi umeiona?
Kazi nimeisikia of course. Nimeisikia, imesimama, iko vizuri sana sana sana. Mimi nilisema kauli yangu kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kuisikiliza ule wimbo kabla ya mtu yoyote yule. Nilikuwa wa kwanza na ndio maana nilitoa kauli ya kusema kwamba huu mziki ambao Harmonize ameimba hata kuja kutokea mtu akaja akazidi huu wimbo kwa mwaka huu 2024. Hayupo atakaye kuja kuubiti, yani kufanyia mapinduzi huu wimbo, kuuzidi huu wimbo, yani msanii atoe wimbo mkali zaidi ya huu. Haita, labda Harmonize mwenyewe. Lakini nje ya Harmonize hakuna msanii atakayetoa wimbo mkali zaidi ya huu.
Wewe umeona kitu gani kwenye hiyo ngoma?
Ah, very good. Binadamu tumezoea kuku kapanda baskeli, bata kavaa hizoni, ndo tumezoea nyimbo hizo. Ulimwengu huo umeshatoka, sijui kanyaga kanyaga, tumeshatoka kwenye huo ulimwengu wa kanyaga kanyaga, umeelewa? Ukisikiliza huu wimbo unaona kabisa hii ni international songs. Ni wimbo ambao hata Chris Brown, sijui Usher Raymond, sijui akina nani wakikaa wanasikiliza. Ni wimbo ambao hata kina Chris Brown wakisikiliza wanasikiliza mziki mzuri. Umeelewa? Kwa hiyo target ya Harmonize katika huu wimbo ni international level. Na ndio maana kwa mwenzangu na mimi usiyejua mziki mzuri unaweza ukabeza na ukaona wimbo wa kawaida. Kama ambavyo Single Again ilivyotoka watu waliona ya kawaida. Umeelewa? Lakini day up to day ilivyozidi kufanya vizuri nje na kuweka rekodi tofauti tofauti, watu na Watanzania na wengine ndo wakaanza kuishobokea Single Again. Na mpaka tunazungumza mpaka sasa Single Again ndo the best song ambayo imefanya vizuri kwa mwaka 2023. Lakini ilivyoanza mapokezi yake hayakuwa makubwa, watu walichukulia kawaida. Ni sawa sana We Made It. I Made It ni bonge moja la wimbo. Bonge moja la wimbo, international songs. Msikilize Harmonize, yani ujue kuna mahala msanii anaweza akaimba, we unasikiliza unasema huyu kweli kakomaa. Yaani huyu kawa msanii mkubwa sasa. Ukiwa ndo kwa mara ya kwanza unasikiliza ule wimbo ama huu wimbo I Made It wa Harmonize, kwa mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, ukimwambia huyu mtu yoyote, umwambie bana huyu aliyeimba hapa ni Harmonize, hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Sababu Hamo ameimba kiasi kwamba huwezi kumtofautisha na kina Usher Raymond, wa kina Chris Brown, huwezi kumtofautisha na kina Robert Kelly, wa kina R. Kelly, huwezi kumtofautisha na watu kibao na muziki wakubwa wa Ulaya na Marekani. Huwezi kumtofautisha wakina Ne-Yo wale, eh? Ndo testi ambayo Harmonize ameimba. Na Harmonize taratibu ameanza kubadilika. Taratibu ameanza kubadilika. Mziki anaofanya Harmonize ni mziki fulani hivi ambao kama huna jicho la pili, yaani wewe kama umezoea zile takeo, kuku kamba baskeli, bata kavaa laizoni, kanyaga kanyaga sijui nini, huwezi ukaelewa nyimbo za Harmonize. Huwezi. Lakini watu walioko duniani, watu wanaojua mziki, huu ndio wimbo sasa.
Kitu.
Baba, huu wimbo ni hatari kubwa sana. Ni hatari kubwa sana. Kwa mtu, narudia tena, kwa mtu aliyezoea zile takeo style, kuku kapanda baskeli, bata kavaa laizoni, Huwezi kuelewa wimbo kama huu. Yaani utaona kama Harmonize amekosa kazi.
Kwa nilivyosikiliza kwa makini huu wimbo, kwa uelewa na Viingereza vangu ulivyoishia ni kwamba ni wimbo ambao unazungumzia inspiration. Alhamdulillah, I made it. Katika ulimwengu kuna positivity nyingi, lakini usiache bwana kuzikataa hizo negativity, au sio? Try till you made it, ndio hivyo. Labda kuna njia ambayo Harmonize labda anajaribu pia ku show love maisha yake kwa mashabiki wake, kwa sababu nikitafuta nyimbo za inspiration kwa Harmonize nakumbuka kuna nyingi zishatoka huko nyuma. Labda kuna kitu natamani wanashabiki zake wakijua, huo unahisije?
No, unajua Harmonize anafanya mziki, lakini amegundua kitu kimoja wakati akifanya mziki wake. Amegundua kuna vijana wengi sana wamekata tamaa. Na hawa vijana wengi waliokata tamaa sio kwamba wamekata tamaa from nowhere, wamekatishwa tamaa. Ukikaa ukimsikiliza Diamond, ukimsikiliza sijui msanii gani, ukimsikiliza sijui msanii gani, unaweza ukakata tamaa ya maisha. Ukaona kabisa kwamba mimi basi nimeshafeli, nimeshachelewa. Umeelewa? So Harmonize amegundua hicho kitu kwamba watu wamekatishwa tamaa. Kwa hiyo mimi kama msanii ni kazi yangu kubwa sana kuhakikisha narejesha matumaini ya Watanzania wenzangu, lakini binadamu wenzangu, Afrika na dunia kwa ujumla. Narejesha matumaini yao. Matumaini yao nayarejesha kivipi? Ni kuimba nyimbo ambazo ni inspiration songs. Umeelewa? Anzia huu mwaka ni wangu. Umeelewa? Angalia zile ni nyimbo ambazo ni inspiration songs. Ule wimbo kama huu mwaka ni wangu ni wimbo ambao mama ntilie alikuwa anaimba, mbeba zege alikuwa anaimba, mtu wa ofisini alikuwa anaimba, mkulima alikuwa anaimba, kila mtu alikuwa anaimba katika sekta yake ama shughuli zake za utafutaji. Umeelewa? Sasa ni inspiration songs. Na Harmonize anafanya hivi kuokoa kizazi fulani ambacho kimeshakata tamaa ya kufanikiwa katika maisha ama kupata katika maisha. Kuna watu wamekaa wanafikiria, wanaona kabisa kupata bana, kuna fulani na fulani wameandikiwa, mimi siwezi kupata. Yaani kupata, alishapata Diamond, alishapata fulani, alishapata fulani, alishapata Bakhresa, alishapata Mo, mimi siwezi kupata. So Harmonize anajitahidi kutumia mziki wake kutoa fikra kichwani zilizowajaa watu kuona kwamba ukishakuwa umekosa basi umekosa. Kumbe there is tomorrow, there is a day after tomorrow. Pia unaweza ukaweka jitihada na ukapata. Kwa Harmonize anaonyesha kwamba hakuna aliyezaliwa na pesa. Ni jitihada zako, ni bidii zako, ubunifu wako, kujituma kwako, utafika pale unapopahitaji. Haijalishi utafika ukiwa na umri gani, lakini keep fighting ndo kitu ambacho Harmonize anakitengeneza vichwani mwa watu ambao wamekatisha tamaa na hawa kina Diamond, wakina nani, wakina nani, wamewakatisha tamaa watu. Ukimwona Diamond anavyojishaua unaweza ukasema mimi tena siwezi kufanikiwa, siwezi kupata maisha kama yale. Kumbe ni vitu ambavyo vipo na vinatakiwa. So ukiwasikiliza wasanii wengi sana wanawakatisha tamaa raia, jamii inayowazunguka, wanawakatisha sana tamaa kwa zile sifuri sifuri wanazoongeza na maneno yao wanayoongea. Ni vitu ambavyo vinapoteza matumaini kwa watu. Mtu anaona kabisa kwamba mimi kama kazi yangu ni kuuza maji, haiwezi kuja kutokea mimi nikawa bilionea na mimi nikamiliki Range, nikamiliki private jet. Mtu anaona akishakuwa muuza maji ndo basi imetoka na imeisha. Kumbe anything, kila kitu ni kinawezekana. So anachokifanya Harmonize ni kutoa fikra za watu zilizopo kichwani mwao na kuhakikisha na anamjengea fikra kila mtu kwamba katika maisha ukipambana utapata. Yeah.
Anaingia kwenye top ya wasanii wachache nchini Tanzania kufanya kazi na wasanii wa Marekani. Yeye mwenyewe ameliandika hilo, aliposti pia na Insta story yake Instagram huko kwamba in case hii ngoma hata kama haikufanya vizuri, labda tuseme ameroga hakika moja kucheka, alikuwa anatutania maybe, lakini kwa ujumbe wa chini ni kumalizia kwamba kwenye kumbukumbu itakuwepo hiyo kwamba Harmonize ni wasanii ambao wamefanya collaboration na wasanii wa Marekani, yani wasanii wachache kwenye nchi hii. Hii inatupa taswira gani kwenye career yetu ya industry ya nchi hii?
Nadhani Amo amezungumza uhalisia. Ukiangalia watu waliofanya ngoma na wasanii kutoka Marekani hawazidi watatu ukijumlisha na yeye. Yupo Diamond Platnumz, lakini yupo Alikiba naye mwenyewe. Alikiba aliye kufanya na R. Kelly. Lakini mimi naweza nikasema nafasi aliyoipata Harmonize ya kushiriki ama kufanya kazi kwa pamoja na msanii wa Marekani ni kubwa sana kuliko wasanii wengine.
Kivipi na kwa nini?
Very good. Ukiangalia Diamond amefanya na Rick Ross, Diamond kafanya na wakina Omario, kafanya sijui na kina Nio. Lini umeona Nio aliposti wimbo wa Mary aliofanya na Diamond Platnumz? Lini umeona Omario aliposti wimbo wa Distance, not Distance, African Beauty aliyoifanya na Diamond Platnumz? Lini umeona hicho kitu?
Unataka kuniambia hawakupost, hawakureport?
Niletee posti. Yaani ungekuwa umeposti mji ungekuwa umekaa kimya. Yaani Nio amposti Diamond mji ukae kimya. Huyu Omario amposti Diamond mji ukae kimya. Si umeelewa? Diamond kafanya kazi na hao wasanii wa Kimarekani, hawakuwahi kumposti ama kuposti hata cover ama kuambia hata mashabiki zake kwamba jamani, kuna ujio wa ngoma nimefanya ya wimbo nimefanya na msanii fulani, kaeni mkawa kula. Hatujawahi kuona hicho kitu. Lakini kwa mara ya kwanza Harmonize ametengeneza hicho kitu. Ndio maana nakwambia Harmonize ni mtu wa kuinspire watu. Ilijengeka fikra kwamba ukifanya kazi na Wamarekani hawawezi kuposti, wasanii wakubwa wa Kimarekani hawawezi kuposti kazi zako, hawawezi kukuposti, lakini pia katika video yako hawawezi kushiriki. Umeelewa? Kwa Harmonize amekuja kutoa ile dhana iliyojengeka kwenye vichwa vya watu kwamba ukifanya kazi na wasanii wa Kimarekani hawataposti kazi zako. Haya maneno aliyazoesha Diamond, na Diamond ndio alikuwa anaongea sana kwenye interview nyingi. Huku ni kukatisha tamaa vijana wengine wasifikirie kufanya kazi na wasanii wa Kimarekani ikiwa yeye anafanya kazi na wasanii wa Kimarekani. Kwa anakutengenezea ugumu. Sasa Harmonize amekuja kuonyesha kwamba kufanya kazi na Marekani hakuna ugumu. Kwa hii ndio tofauti.
Sasa ukiachana na utofauti huo pia tumeona
Yeah.